Akishuka hakuna uchawi, akishuka hakuna uganga, akishuka hakuna mashetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sikiliza, baada ya ushuhuda huo, mtendaji aliokoka, mwenyekiti aliokoka, mbunge aliokoka, wote waliokoka, kijiji kizima. Yaani unajua nilifanya mkutano kwa raha sana, wanataka kuokoka wote, kura wengine kura. Nini?
Kwa sababu wameona kuna kitu kimefanyika. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Ngoja nimalizie kwa shuhuda tukasimame. Sikiliza, mimi nimehubiri mahali, mchawi akatoka huko alikotoka akaja kuunguza spika, akasimama kwenye spika, spika kinatoa moshi, lakini bado inaendelea kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatoa moshi, bado inaendelea kulia. Sasa kilichotokea sasa nilichokifanya pale, nikasema hamna, hii spika hizi kufa. Na nikasema, nikatangaza majira kama jioni, nikasema kwa jina la Yesu. Tena ilikuwa ni wakati wa maombezi, nikasema kwa jina la Yesu, aliyeunguza spika akifika nyumbani kwake mlangoni anadanja. Sema mimi nakudanja, si unaelewa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyosema hivyo nilidhani utani. Tunamaliza tu mkutano, tunatawanyika. Tunasikia babu amefia mlangoni, hata mlango wake hajaufungua. Nikawaambia hakuna, unajua mimi ni mwinjilisti jeuri eh? Ni jeuri kuliko nafikiria. Nikasema sikiliza, hatujamaliza mkutano, hakuna kwenda msibani tena. Nikaa natumia maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatumia maiki. Hakuna kwenda msibani mpaka mkutano uishe. Hatujaja kuzika, tumekuja kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta pale kwa sababu mwenyekiti mtendaji aliona Mungu anavyofanya, akasema ndio sahihi kweli. Hakutangaza. Tulipomaliza akanapita, nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tukiwa ndani ya nafasi,
Mama, ukiwa ndani ya nafasi, wachawi kwenye mtaa wako watafyata mkia. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Watafuata mkia hata kama wataki, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunachohitaji jioni ya leo, Bwana anatuita, Mungu anakuita baba, Mungu anakuita kijana, rudi
tumikie Mungu. Haleluya. Tusimame, tusimame. Ana nguvu za Mungu, ana ulinzi, anapata madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nitamalizia kesho. Nitamalizia kesho. Sema amina. Muda wetu umeshakwenda sana. Simama, sogea tu mbele. Sogea tu mbele. Sogea tu mbele, sogea tu mbele. Karabarabashete rabashete ramanda rabasheke. Katika jina la Yesu. Bwana anatuita, anataka turudi katika nafasi. Nafasi ambayo Mungu ametuweka. Tulipokuwa tunazaliwa, kuna nafasi ambayo Mungu alitarajia tuwe nayo. Alitarajia sisi tuwepo kwenye hiyo nafasi. Lakini ifika wakati adui akafanyaje, akatutoa kwenye nafasi. Lakini Mungu ni wa rehema. Mungu kwa sababu ni wa rehema akafanyaje? Akasema, akanasema ya kwamba ninakuita Adamu njoo. Mungu anatuita kwa sababu nini? Kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Sijajua mateso unayopitia, sijajua shida unayopitia. Unachotakiwa jioni ya leo, waambie Yesu, niko hapa, ninaomba uniguse upate kurejea katika nafasi. Utakaporejea katika nafasi, Mungu ni mwaminifu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe ambao umekuja ni mgonjwa, yeye Mungu atakuponya. Waliokuja ambao unateseka kila wakati, umeteseka kila wakati, wewe ni vidonge, nataka nikwambie jioni ya leo, amini ya kwamba Yesu ni mwaminifu, yuko mahali hapa. Yeye ni Mungu wa rehema, anatuita jioni ya leo, anatuita jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ficha macho yako, inamisha kichwa chako chini.
Endelea kutafakari. Unaelewa ni wapi ulipokuwa umerudi kwenye nafasi? Ni wapi ulipokuwa umetoka kwenye nafasi? Ulipokuwa unapita njiani wakakutegeshea pale njia panda, wakatega mitego, wakakunasa kwa sababu ulikuwa umetoka kwenye nafasi.
Ukiwa umeinamisha kichwa chako hivi hivi, kama hujaokoka unahitaji kuokoka, urudi kwenye nafasi, inua juu, ili Mungu apate kukutembelea, ili Mungu apate kukugusa, ili Mungu apate kukutembelea, ili Mungu apate kukugusa. Kama hujaokoka unahitaji kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, ili Mungu aingie ndani yako Yesu. Kama hujaokoka unahitaji kuokoka, inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Unahitaji urudi kwenye nafasi. Inua tu mkono wako juu, usiogope. Inua, inua, inua. Inua tu dada, usiogope. Inua tu juu. Usimwangalie mtu, inamisha kichwa chako chini. Inua juu, inua juu mkono wako. Mwingine, kama unatamani kuokoka, haujaokoka, unahitaji kuokoka, urudi kwenye nafasi ya Mungu. Mungu ameona moyo wako. Mungu ameona namna unavyoteseka. Yesu ameona namna unavyolia, unateseka. Unahangaika sana. Unapambana sana. Kila wakati wewe ni magonjwa. Kila wakati kuna watu wanaota ndoto mbaya. Kuna watu wametolewa kwenye nafasi kupitia ndoto. Kama hujaokoka unahitaji kuokoka. Nyosha tu mkono juu. Karamandarabashike. Narudia tena, kama wewe umebaki hujaokoka, unahitaji kuokoka, nyosha mkono juu. Asante, ubarikiwe sana. Naongea mwingine, kama hujaokoka unahitaji Mungu Yesu aingie ndani yako, akurejeshe kwenye nafasi, upate kufanikiwa, ili upate kuinuliwa. Inua juu. Bado kuna mtu anajiuliza,